يا ليلة النور كم فيها نلنا مطالب علوية، فيها اتصلنا بأهلنا أهل.
الحمد لله العليم الكريم شرع لعباده من الشرائع والأخلاق والآداب ما تزكو النفوس ويتم به الصلاح، وحذرهم من سيء الأعمال والضار والأفعال القباح. أحمده سبحانه على توفيقه، وأسأله الثبات على الدين، وأدعوه بإخلاص وإلحاح، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة والفلاح. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أولي المفاخر والكفاح، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأيام في إمساء وإصباح، وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال سبحانه وتعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. أحبتي في الله, ndugu zangu katika iman, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani takwa Allahi Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dira ya mu'min, ndiyo msingi ambao unampasa kila mmoja utegemee. Bila ya kuwa na ucha Mungu jamii haitengemai. Bila ya kuwa na ucha Mungu hakuna jambo lolote ambalo linaweza kukamilika, kwa sababu sirrul haya, siri ya maisha ya wanadamu yapo katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akasema katika Qur'ani tukufu, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi watu, nimekuumbeni kike kwa kiume, na vile vile nikakujalieni mko mataifa tofauti, wengine weusi, wengine weupe, wengine Waarabu, wengine wasiokuwa Waarabu. Lakini akasema lengo la kutuumba ni kutufanya kwamba tuweze kujuana. Halafu akamtaja yule kiumbe aliyekuwa bora kabisa, inna akramakum inda Allahi atqakum, mja aliyekuwa bora na mwenye thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo takwa Allahi Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dira ya mwanadamu na ndio kitu kikubwa ambacho kinampasa akitegemee katika ulimwengu ili kwamba aweze kufanikiwa katika maisha yake hapa duniani na huko akhera. Ibadallah, wujudu al-atfal wan-nisa fi al-manazil, uwepo wa watoto na wanawake katika majumba, wa fil mujtama, na katika jamii, yani alhayawiya walharaka wanashat. Hii inamaanisha kwamba jamii ile ina uhai. Hii inamaanisha kwamba jamii ile iko hai.
Hii inamaanisha kwamba jamii ile ina nashat tofauti. Wa bidunihim, na pasina kuwepo kwa watoto na pasina kuwepo kwa wanawake katika jamii, yatahawadu alhal ila samtin wa malalin la yanqati, hali huwa inabadilika, majonzi huenea, uchangamfu huondoka katika jamii na katika familia. Pamoja na kwamba uzito mkubwa hupatikana wa kusimamia malezi ya watoto, uzito mkubwa hupatikana fitna na fitna ambazo husababishwa na wanawake, lakini bila ya hao basi jamii haiwezi kutengamaa, jamii haiwezi kuwa sawa. Na haya anayashuhudia yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomharamishia akawa hana watoto, pamoja na masaib ambayo anayowapata mja kwa sababu ya kuwa na watoto au kwa sababu ya kuwepo watoto katika jamii na harakati zao tofauti ambazo zinawafanya watu na kuwatia pengine tafrani. Lakini tunaona namna gani kwamba ndoa za watu huwa zinavunjika kwa sababu ya kutopatikana kizazi. Kwa hiyo wujudul atfal wan nisa ni'matun min Allah ta'ala, kuwepo wanawake katika jamii pamoja na watoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minhatu rabbaniya, na ni zawadi vile vile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akasema katika Qur'ani, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, Mwenyezi Mungu humpa zawadi hiyo anayemtaka mtoto wa kike na humpa zawadi hiyo anayetaka mtoto wa kiume. Wayaj'alu liman yasha'u aqima, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wayaj'alu man yasha'u aqima. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa mtihani kwamba hawapi kizazi. Lakini almushkila, matatizo makubwa sio kuwepo watoto katika jamii, matatizo makubwa sio kuwepo wanawake katika jamii, bali matatizo makubwa ni kuwepo watoto katika jamii halafu ikawa hawana usimamizi uliokuwa mzuri. Wakawepo wanawake katika jamii lakini wakakosa wale ambao wa kuwaelekeza na kuwafahamisha. Ndugu zangu katika iman, fi fitratin wajiza, kipindi cha hivi karibuni, kila utakapofungua vyombo vya habari basi utasikia namna gani madhara na masaib ambayo yanawashukia watoto. Utasikia namna gani madhara na matatizo ambayo yanawakuta watoto wa kike au wanawake. Al-umuru taghayyarat, mambo yamebadilika. Wakhtalafat almawazin, na mizani zimekuwa hazipo sawa, kiasi ambacho ujahili umetuenea katika jamii zetu. Hatufahamu manzila ya mwanamke katika jamii, wala hatufahamu manzila za watoto katika jamii zetu. Hatufahamu kwamba hawa ndio walezi wa watoto wetu, na hatufahamu kwamba watoto ndiyo dira ya umma baadaye. Bilasafi shadid, katika mambo yenye kusikitisha sana, baadhi alhalat allati tahduthu fil mujtama, baadhi ya hali ambazo zinazotokezea katika jamii yetu, tudmi'u alqulub, basi zinakufanya zile hali mpaka moyo wako utoke na machozi. Inafikia hali, na kwa mujibu wa habari ambazo zinapatikana katika mitandao na habari katika vyombo vya habari, utasikia kwamba watoto wanauliwa pasi na hatia yoyote. Utasikia kwamba watoto wananyanyaswa kijinsia. Mzee wa miaka 50, mzee wa miaka 40, kijana wa miaka 30 anambaka mtoto mdogo na kumnajisi. Aina nahnu al'an, sisi tupo wapi? Wa madha sanujibu Allah, na kitu gani ambacho tutamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo atakapotusimamisha mbele yake Subhanahu wa Ta'ala, halafu akatuuliza juu ya majukumu ambayo tuliokuwa nayo kwa hawa viumbe madhaifu. Ndugu zangu katika iman, hali zimekuwa mbaya kupita kiasi, kiasi ambacho imefikia mpaka katika nyumba za ibada baadhi yetu tunafanya mambo machafu. Kabla ya wiki tatu nyuma nilihudhuria katika semina moja.
Semina hii iliandaliwa na Jumuiya ya Wanawake ya Waandishi wa Habari pamoja na jumuiya tofauti ambazo zinasimamia masala ya haki za binadamu na mambo mengine. Pakawa pale panaelezwa namna gani kwamba watoto wananyanyaswa katika jamii. Pakawa pale panaelezwa namna gani wanawake wananyanyaswa katika jamii, mpaka ikafikia hadi wakaguswa mpaka mashehe na wale ambao wanazitumia membar kinyume na maamrisho au kinyume na malezi ya Kiislamu yanavyotaka, pamoja na kwamba wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanadhania kwamba kila wanachokifanya kwamba ni kizuri. Leo imekuwa hakuna heshima katika mazungumzo, hakuna heshima katika waadhi, hakuna heshima katika kupeana mauidha wala kukumbushana. Kila mmoja ambaye anayepata nafasi ya kutumia membar, basi anaitumia namna anavyotaka yeye, anawazungumza wanawake anavyotaka yeye, hafahamu kwamba jamii iliyomzunguka kwamba kuna watoto wadogo ambao wanamsikiliza. Anawakashifu wanawake, anawazungumza wanawake kwa sifa zilizokuwa sio nzuri. Kwa hiyo yakazungumzwa mengi pale, kiasi ambacho ikawa mpaka wale ambao wanazitumia membar kwa ajili ya kuongoza watu vile vile na wao wameguswa kwamba wanazitumia membar hizo kinyume na utaratibu au kinyume na kuchunga adabu, kiasi ambacho baadhi ya mauidha ya wanazuoni au baadhi ya mawaidha ya mashehe huwezi wewe kama mzee kuyasikiliza wewe na mtoto wako, kwa sababu ya uzito wa maneno ambayo yanayotumika, kwa sababu ya uzito na ukubwa wa maneno ambayo na ubaya vile vile wa maneno ambayo yanatumika katika mawaidha yale. Bali yakaelezwa ya kuelezwa kwamba inafika hadi baadhi ya watu na baadhi ya tuhuma zipo nyingi au baadhi ya vielezo viko vingi kwamba kuna watu wamekamatwa misikitini wakiwa najisi watoto. Subhanallah. Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, sehemu ambazo anazipenda Mwenyezi Mungu sana ni sehemu za misikiti. Lakini inqalabatil mawazin, vipimo sasa vimegeuka, tumejalia kwamba misikiti ndiyo chaka la kudhalilisha watoto. Subhanallah. Nini ambacho tutaweza kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo atakapotusimamisha na akatuuliza kwamba nyinyi ndio mlikuwa maimamu katika misikiti, alafu mkiitumia misikiti hiyo badala ya kuitumia katika kufanya ibada, mnaitumia katika kufanya mambo machafu. Bali zimeelezwa hali za wanafunzi mavyuoni. Kuna baadhi ya vyuo watoto wanaharibiwa. Mwalimu mmoja kishaharibu watoto karibu 20, mwalimu mmoja kishaharibu karibu watoto 30. Mwalimu wa chuoni, inawezekana mtu akasema katika nafsi yake, kwani walimu wangapi ambao wameharibu watoto? Pengine sita kwa vyuo 10 tu Zanzibar nzima. Lakini maisha yote unapokuwa kudwa katika jamii, wewe unapokuwa kama ni kigezo katika jamii, ukifanya wewe kosa, kosa lile huwa linakuwa kubwa sana katika jamii, kosa lile huwa linaathiri katika jamii, kwa sababu watu walitegemea kwamba wewe uwe ni murshid, wewe uwe ndio mwongozi, wewe uwe ndio mwenye kuelekeza watu, wewe uwe ndio mlezi. Sasa wewe umekuwa ndio mharibifu. Bila shaka kosa ambalo unalifanya wewe litawaathiri watu kuliko yule ambaye kijana anayekaa barazani. Kwa hiyo simulizi zikaja nyingi sana, bali imefikia kuna mwalimu mmoja anasimulia, anasema aliwakusanya walimu wenzake akawaambia, mimi ninahisi kwamba katika matatizo makubwa yanayopelekea kwamba hawa watoto waharibike ni haya madufu ambayo yanapigwa katika vyuo vyetu. Pakaanza malumbano baina ya wale walimu, huyu anataka dufu, huyu halitaki dufu. Basi katika kikundi cha watu kikaenda dhidi, kikaenda kinyume na yule mwalimu, wakamwambia lau kama itakuwa katika chuo chetu hicho halipigwi dufu, basi na Qur'ani hapa haisomwi. Lau kama halitopigwa dufu hapa, basi na Qur'ani haitosomwa. Kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanakipiga vita kwa sababu tu ya matamanio ya nafsi zao, kwa sababu tu ya shahwa ambazo kawapandikiza Mwenyezi Mungu katika viwili vyao ambazo ni mtihani kwa wao. Kwa hiyo hali sasa hivi zimebadilika, kila mmoja inampasa kama mzazi, kila mmoja kama ni masuhulia katika familia, anatakiwa lazima asimame na ajue mamlaka yake ya kuweza kuwatunza watoto wake na familia yake kwa ujumla. Sio tunafanya kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali imekuja katika kukemea sana namna ya kuwadhalilisha Wanawake na kutokuwa na huruma kwa watoto wadogo na wale ambao madhaifu waliotuzunguka katika jamii yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba mara moja alimchukua mtoto mdogo faqabbalahu. Mtume alimbeba mtoto halafu akambusu katika kichwa chake au kipaji chake cha uso. Basi akazuka mmoja katika masahaba ambaye anaitwa Al-Aqra bin Habis. Huyu akasema, Al-Aqra, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innali asharatan min waladin au min alwaladi, mimi nina watoto 10, mimi ninamiliki watoto 10. Ma qabbaltu minhum ahada, sikuwahi kumpiga busu au sikuwahi kumshumu hata mmoja katika hao 10 toka ni wazae. Fanadhara ilaihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtazama, halafu akamwambia, man la yarham la yurham, yoyote ambaye alikuwa hana huruma kwa watoto, yoyote ambaye alikuwa hana huruma kwa watu wengine waliokuwa madhaifu, basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomrehemu. Na ukitaamal sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona namna gani kwamba Mtume alikuwa akiwatukuza wanawake, akiwaheshimu wanawake, akiwapenda wanawake, akiwasaidia wanawake wanyonge, akiwakidhia haja zao wanawake wanyonge, na namna gani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda watoto wadogo na kuwafanyia shafaka na kuwaonea huruma. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhtub, alikuwa anatoa khutba. Famarra Hasan wal Hussein, akapita pale mjukuu wake Hasan na Hussein. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikata khutba, akashuka, halafu akawakumbatia watoto wale wawili. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi katika membar akasema, innama amwalukum wa auladukum fitna. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba mali zetu na watoto wetu ni fitna. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hawa kweli, kwamba kweli Mwenyezi Mungu amejalia kwamba hawa watoto ni mapambo ya dunia. Mtume alishindwa kuwaona jukuu zake anapita mbele yake, isipokuwa kwamba akaonyesha ile rahma, akaonyesha huruma, akashuka akawapiga mabusu na vile vile na kuwakumbatia. Thumma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhataba, kisha akarejea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuendelea kutoa khutba. Hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa tukae na watoto katika jamii, isi watoto wakawa ni bughdha kwetu sisi. Kwa sababu gani? Mtume anasema kwamba je, hamtambui kwamba nusra mnaoipata na riziki mnazozipata mnazipata kwa sababu ya hawa wanyonge ambao wamekuzungukeni? Yule mwanamke ambaye wewe unamdharau na kumnyanyasa katika jamii, yule mtoto ambaye wewe unamdharau na kumuona kwamba hana faida katika jamii, tambua kwamba riziki yako ambayo unatoka asubuhi kwenda kuhangaika kuitafuta unaipata kwa sababu ya udhaifu wake yeye, unaipata kwa sababu ya kuwepo kwake yeye. Hakadha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika sura za kuwadhalilisha wanawake na watoto, kama anavyosema wanazuoni, at-taqtiru ala zawjati wal aulad fi nafaqa hatta yatakaffafuna an-nas, kuto kuwakidhia haja zao, kama ni matumizi ndani ya nyumba, kama ni chakula, kama ni mavazi, mpaka inafikia unakuta makundi ya wanawake na makundi ya watoto leo wanaomba majiani. Hii ni katika kuwanyanyasa watoto wadogo, ni katika kuwanyanyasa wanawake, kwa sababu sisi ni kawama, sisi ndio wasimamizi wa malezi ya hawa watoto wanyonge. Wao wametakiwa wabakie majumbani. Mwanamke katakiwa abakie nyumbani ili kwamba asimamie mali zako na asimamie malezi ya watoto wako. Wewe umetakiwa utoke ndio ukahangaike ili umlishe na kumvisha na kumpa stara. Sio umnyanyase kwa sababu umempatia tonge, sio umnyanyase kwa sababu umemvisha. Uislamu haukuamrisha hayo, wala malezi ya Kiislamu hayamaanishi kwamba ili kwamba uwe mwanamme basi uwe unakwenda na taratibu kama hizo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza na kutukemea sana namna ya kuwadhalilisha wanawake. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيفوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فما مضى حتى أقام الدين فصار سهلا واضحا مبينا، فلم تخف أمته فتونا بل عصموا في الجمع عن ضلال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عاد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، تقوى إله العالمين، فإنها عز وحرز في الدنا والمرجع، فيها غنى الدارين فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي. واعلموا يا عباد الله أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال في كتابه العزيز: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وعلى كلمتك إلى يوم الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم يا ربنا يا الله، يا من لا يدعى بهذا الاسم سواه، يا من ليس لنا غير إله، تب علينا توبة نصوحا وزكنا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا. اللهم اجعلنا من أهل السعادة، اجعل في رزقنا سعة وزيادة، اختم لنا بالشهادة. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا غيثا هنيئا مريئا مريعا مجللا صحا طبقا دائما أبدا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع، وأخرجنا من بركات الأرض وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم إن في العباد والبلاد من الجور والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، ففرج عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة، Wa hadha aljuhdu alayka tuklan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un birahmatika ya arhamar rahimin. Awakum Allah, nasarakum Allah, ayyadakum Allah, hafidhakum Allah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.